Mara yako ya ngapi unakuja hapo kwetu? Eh?
Mara ya pili.
Mara ya kwanza ulikuja lini?
Muda imepita kama miaka 2 hivi.
Ninaona roho ya mauti inakufuatilia.
Ndio.
Listen this.
Ndio.
Naona roho ya mauti inakufuatilia.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio.
Kanisa. Unanisikia ninachosema? Naona roho ya mauti inakufuatilia.
Ndio.
My dear, my name is Prophet Richard.
Ndio.
This is my name. Hakuna kitu Mungu ananiambiaga na kisiwe. Naona roho ya mauti inakufuatilia. Someone will come to kill you. Kuna mtu atakuja kukuua. Tafadhali sikiliza ninachokuambia.
Ndio.
Ondoka haraka sana hapo mahali ulipo. You are going to die. Ni chagua kimoja, upate roho ya mauti ama uendelee kubaki hapo ulipo. I don't, I. Unajua roho ya kuachilia na kufuatilia. Eh?
Nishatoka.
Umeshaachiwa.
Ndio.
Umeshaachika.
Ndio.
Yaani umeachana na huyo mwanaume.
Ndio.
Ashukuriwe Mungu.
Amen.
Listen this. Listen this. Kazi yangu mimi kama nabii sio kukuvurugia maisha yako. Lakini kipi bora kwako? Ubakie ama ufe? Inakuwaje unaolewa na mwanaume kabeba roho ya mauti yako? Afu unaendelea kuwepo kwa huyo mwanaume anataka Iangalie sana tarehe 25 ya mwezi wa pili.
Ndio.
Iangalie sana hii tarehe, my dear sister. Naongea tena, narudia tena. Iangalie sana tarehe 25 mwezi wa pili.
Ndio.
Huyu mwanaume anakufuatilia na anakutisha.
Ndio. Ndio.
Eh?
Ndio.
Unafahamu kwamba ilibidi uwe umeshakufa, Mungu amekuokoa.
Ni kweli nashukuru Mungu kwa sababu mara ya kwanza nilipokuja hapa kanisani uliniambia kwamba upo kwenye ndoa ambayo sio ya kwako, unatakiwa kuondoka. Lakini niliendelea, ndio.
Ulipokuja hapa kanisani? Ehe.
Uliniambia upo kwenye ndoa ambayo sio ya kwako, unatakiwa kuondoka.
Ehe.
Uliniambia nikuone siku ya binafsi hapa, nilikuja nikakuona, miaka 2 imepita.
Mwaka gani ilikuwa? Miaka miwili imepita.
Ndio.
Oh, ehe.
Baada ya kuja ukaniambia mimi huwa siachanishi ndoa za watu, lakini kwa wewe inabidi uondoke, ile ndoa sio ya kwako.
Ehe.
Lakini niliendelea kukaa mpaka mwezi wa 4 mwaka huu.
Ukabisha, ukagoma.
Alinishikia panga, aliniumiza sana. Kwa hiyo niliondoka.
He? Alikupiga mapanga.
Ndio.
Usinani.
Professor tena.
Eh?
Ni kweli.
Yaani mwanaume huyo alikupiga mapanga.
Ndio.
Hapa. Na alikujeruhi.
Ndio.
Ah. Bado unaendelea kumng'ang'ania.
Hapana, niliondoka toka mwezi wa 4 juzi baada ya kukutana na dada Jeni Jerry nikamsimulia, ndo akaniambia inabidi urudi kwa pastor ukamwambia.
Amepanga kukufanyia vibaya.
Ndio.
Angalia sana tarehe 25 mwezi wa pili.
Ndio.
Hii tarehe na kushauri, ikimpendeza Mungu, nenda kazini kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukitoka kazini uje ushinde kanisani.
Amina.
Ukitoka hapa uende tu mahali unakolala, funga milango. Hata kama akigonga shangazi yako, mwambie shangazi njoo kesho.
Ndio. Amina.
Hata akigonga mama yako, akigonga mama mzazi, mwambie mama njoo kesho. Usiku huu sifungui mlango.
Amina.
Mungu anakupenda.
Amina.
Narudia tena, huyu mwanaume mama amebeba uhai wako mikononi mwake.
Ndio.
Halafu sio Mungu, ni shetani kamtuma.
Ndio.